شهر القرآن أطل بصفات النور تحلى، أهلا رمضان وسهلا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، مرحبا بكم من جديد. Karibuni tena kwa mara nyingine katika tarehe 2 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika barnamiji yetu tuliyoipatia kwa jina la Asbabu Nuzuli li baadhi al-ayat, sababu ya kuteremshwa kwa baadhi za ayat za Qur'ani. Ikiwa kwenye halaka hii tutaanza kuzungumzia ayati za mwanzo kabisa kuteremshwa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataraji hapo ulipo umezifahamu ni aya gani ambazo kwamba zilizoteremshwa kwanza kabisa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rawa al-Imam al-Hakim, imekuja mapokezi kwa al-Imam al-Hakim katika sahihi yake kutokamana na hadithi ya Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, qalat inna awwala ma nazala min al-Qur'ani iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Asumulie mama yetu Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa kwa hakika aya za kwanza zilizoteremshwa katika Qur'ani ni hizi ayat za mwanzo katika surati Al-Alaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Bali unaporudi tena kwa Bukhari na Muslim kutokana na hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, asumulia Aisha, awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min alwahyi ar-ru'ya as-sadiqa, au kama qalat radhiyallahu anha. Asumulia mama yetu Aisha katika mapokezi mengine yaliyoko Bukhari na Muslim akisema mwanzo wa kuanziwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuletwa wahyi ilikuwa ni ndoto za ukweli. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiona ndoto yoyote, basi ndoto ile inakuja inamdhihirikia, inakuwa wazi kabisa kama mfano wa mwangaza wa asubuhi. Katika hali hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapendekezwa katika nafsi yake kujitenga kutokamana na watu wake, akawa anakwenda katika ghari Hira, anakwenda kule anafanya ibada, anaabudu katika dini ya babu yake Ibrahim alayhi salam. Anachukua chakula chake kwa bibi yake Khadija radhiallahu anha, chakula cha masiku kadhaa, kisha anaenda zake katika pango la ghari Hira ambalo lilioko mbali na Masjid al-Haram kwa kilomita 4 takriban. Ghari Hira, pango hili liko mbali na Masjid al-Haram kwa umbali wa kilomita 4 takriban. Alikuwa Mtume sallam anachukua chakula chake cha masiku kwa bibi yake Khadija radhiallahu anha, kisha anaelekea katika pango hilo, anafanya ibada mpaka anapomalizikiwa na chakula hicho, anarudi tena kwa Khadija radhiallahu anha, anajiandaa tena, anachukua tena chakula kingine, hakadha mpaka siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika ghari Hira katika Jumatatu, ghafla anakutana na Jibril alayhi salam, akazukiwa na Jibril alayhi salam, ili hali akiwa anamkariria maneno haya, anaambia iqra, soma. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa si msomi akamjibu Jibril alayhi salam, ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Jibril alayhi salam akambana mbavu zake. Wanasema ahlul ilmi, kubanwa kule kulikuwa ni kubanwa kwa njia ya kuandaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuandaliwa kifua chake ili kiweze kupokea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyo mazito, kama namna alivyoyasifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Muzammil alipomwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, hakika yetu sisi hapa tutakuteremsha wewe juu yako maneno ambayo kwamba yaliyo mazito kabisa. Ndio Jibril alayhi salam akawa anambana mbavu zake, akabanwa, kisha akaachiliwa, akaambiwa tena iqra, soma. Akarudia tena akasema ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Akabanwa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaambiwa mara ya tatu iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako mlezi aliyeumba. Mola gani huyo? Jaribu kuzipeleleza hizi aya ambazo kwamba ni za mwanzo kabisa kuteremshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zilikuwa ni aya 5 za mwanzo wa surati Iqra ama surati Al-Alaq.
Utapata ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi zilikuwa ni hasa kujitambulisha yeye Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Akianza anamwambia mtume wake iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako mlezi, Mola aliyeumba. Mola gani huyo? Khalaqa al-insana min alaq, Mola ambaye aliyemuumba binadamu kutokamana na tone la damu. Kisha anaambiwa tena iqra, soma, wa rabbuka al-akram, na Mola wako mlezi ni karimu kushinda wote. Bado anajitambulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake kwenye kipindi cha kwanza, ili mtume sallallahu alaihi wasallam apate kumfahamu ni Mola gani ambaye kwamba anayetaka kumbebesha majukumu haya. Kisha Allah asema tena alladhi allama bilqalam, Mola wako ambaye kwamba alomfundisha binadamu kwa kupitia kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, Mola wako ambaye kwamba aliyemfundisha binadamu mambo ambayo alikuwa hayafahamu. Allahu akbar. Baada ya ayati hizi kuteremshwa, Jibril alayhi salam akaenda zake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi kwa mke wake Khadija radhiyallahu anha. Kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekutana na mambo mageni haya, akarudi kwa bibi yake Khadija ili hali akiwa anatingishwa kabisa kutokana na tukio ambalo kwamba alilokutana nalo. Ni lipi lililoendelea? Endelea kuwa nasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie.
إيمان العبد تجلى طوعا للملك الأعلى، قرأ القرآن وصلى لله عز وجل.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Koyama Image, sisi tunafikisha na Allah anaongoza.